Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, unaonekana una huzuni kweli kweli. Kwanza umejichora kichwani, yaani leo ulikuwa unajua kabisa Yanga atapata alama tatu.
Kwanza mimi na waoneeni huruma watu ambao wapendi mpira. Yaani nashindwa kuongea. Na waoneeni wivu watu ambao wapendi mpira. Tena waende kanisani na msikitini wakatoe sadaka. Suluhu inaniuma sana. Yaani suluhu inaniuma. Watu ambao wapendi mpira mimi nawaonea wivu. Tena tena kabisa wasipende mpira. Mimi suluhu inaniuma mpaka nataka kutoa chozi. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu nilikuwa nataka, alhamdulillah tumecheza mpira, nashukuru Mungu. Ila upande wangu nilikuwa sitaki Simba asuru na Yanga. Wallahi nilikuwa sitaki. Na waonieni wivu watu ambao wapendi mpira. Tena kabisa, kama una rafiki yako na anakwambia tupende mpira, mwambie acha mpira unauma ndugu yangu.
Ukizungumzia Afrika Mashariki ni Simba pekee ndo klabu ambayo ikiwa inawakilisha kimataifa. Maana yake ni timu bora imefika hatua ya robo finali. Unawezaje kusema Simba ni timu ya kawaida?
Nisikize nikwambie, Simba kazubutu kutangaza nchi, lakini Simba hana rekodi ya kuchukua kikombe. Simba akichukua vikombe vya kimataifa mara 5 ndo atakuwa ameitangaza nchi, lakini bado asubiri kikosi cha Yanga kile likachukue vikombe kileta hapa. Simba ana rekodi ya kuchukua kikombe cha kimataifa.
Hatua amefika robo finali.
Bana, mimi kinachoniuma Suluhu, mimi kwa sitaki.
Leo ulikuja na matokeo yako mfukoni, si ndio?
Mimi nilikuwa najua jamaa anagongwa magoli mawili. Ila natoweni wito. Simba huyo Inonga huyo. Huyo Inonga kwenye FA anapigwa mawili.
FA una maana gani? Simba bado hajacheza mchezo wa nusu finali, wa robo finali.
Simba nilivyomuona Pamba hawezi kumfunga Simba. Lazima tukutane Arusha. Anakufa. Hii Suluhu inaniuma sana mimi. Mayele kazubutu. Mayele kazubutu. Kazubutu kufanyaje kuweka? Kazubutu kuweka. Suluhu kwao wanaona kama wameshinda. Lakini ubingwa hamchukui. Ubingwa hamchukui. Ubingwa hamchukui. Geita na waua kwao. Mnaenda sio wapi mnakufa. Ubingwa hamchukui. Kombe la ligi hamchukui. Nakwambia hivi, kombe la FA hamchukui, kila kitu.
Njoo hivyo, yani style yao walikuja nao na wenyewe waliongea na wakaambia mashabiki hao, ukitaka uende uwanjani, ukitaka usiende uwanjani. Na wakatuambia tena wanakuja na mpira wenye bado hatujawahi kuona. Sijui unanielewa? Mimi naona kama hii draw kwa Simba wao ndio wamefurahi. Sawa? Sisi tumefurahi kwa sababu ni points 14. Points 14. Na points 14 ni mlima mrefu sana. Ili watufikie, yani bagoyoke loko. System ya Operation Dragon.
Ukiachana na ushabiki wa Yanga, pia wewe ni shabiki wa mchezo wa soka. Kwa katika upande wa Simba, wewe hebu mzungumzie kidogo Inonga ni mchezaji wa aina gani?
Hakuna lolote hapo. Ni chai ya rangi tu.
Si serious mzee.
Ni chai ya rangi, hakuna lolote. Hamna hata maziwa ama mtindi ama sijui maziwa fresh, hamna.
Yaani manake Inonga hamna lolote yani.
Chai ya rangi tu.
Ajui.
Chai ya rangi tu.
Anayejua Mwamnyeto.
No, ndo unajua tena.
Beki wa nchi, kapteni wa wananchi.
Jobu.
Kwani wewe unaonaje kwanza hapo?
Mzungu mzee, mama.
Unajua yule mtoto ule Inonga huyo. Huyo Inonga naweza nikasema nini? Mimi ni Mkongo. Lakini naweza nikasema kama ule Inonga sometimes mimi naona kama sio Mkongo. Kwa sababu Mkongo gani hata mauno hana. Yaani akifikia sehemu moja hivi sijui alinichezea kitu moja inaitwa fimbo, fimbo, fimbo. Unaona ile fimbo? Sasa yeye wenzake ukipiga fimbo unaendaga hivi. Hebu angalieni. Unaenda fimbo, fimbo unaruka shikoti.
Zaitoko. Aga. Aga.
Unaona? Lakini yeye kaingia timu miguu. Mkongo gani huyo?
Wanasema Inonga yeye anacheza tu mpira, miuno kamwachia Mayele. Kamwachia Mayele miuno.
Kwa sababu Yesu alijidai kama Mayele ni Mkongo na yeye ni Mkongo lazima ambane sana. Lakini mimi naona kama yeye tutaangalia vizuri, anaweza kuwa hata ni Mnyarwanda kidogo.
Babu yule Mkongo mzee, unaambia yule noma, unaambia uko katika ligi ya Kongo alikotoka alikuwa.
Mkongomani lazima ajue kukatika mauno, ajue kunani vitu fulani fulani.
Eti wanasema hivi mashabiki wa wanasema mashabiki wa Yanga mkikaga peke yenu mnamsifia Inonga.
Hapo ana sifa mbaya. Hizo sifa zake.
Eti kweli?
Nani? Nani akamsifia?
Watu mnajifungia mnamsifia Inonga.
Kumsifia kwa nini? Alitafanya nini? Chai ya rangi nisifie kwa nini?
Bana mbro, Inonga wewe unamzungumziaje? Sema ukweli, sema ukweli.
Beki wa kawaida sana.
Dickson Job?
Mzungu mzee. Yule mwana mdogo yule. Beki kama yule mimi sijawahi kuona.
Inonga jao.
Jau sana.
Dickson Job?
Baba, ngoja kwa beki moja. Yule mwana mdogo yule. Kacheza fainali za Afrika, yule bwana mdogo Dickson Job kacheza fainali za vijana Afrika yule.
Kwa kiwango kikubwa sana yule mtoto. Alafu yule mtoto ukimpa chochote, yani namba yote kimweka. Kocha Jafazara anamweka hadi 6, huyu anakuja 8, mechi ya Benin unakumbuka akicheza 6. Dogo fullback anacheza, katikati anacheza, pembeni anacheza. Bwana tunasema hivi, wale waliosema zile mechi tatu, Namungo kafa, Azam kafa, huyo Simba kaponyoka ponyoka. Wale wako wapi? Wamekimbia saa hizi? Ndio tunasema
Hivi Yanga kwa mfano, mkiambia mchague timu yoyote mcheze nayo kutoka Ulaya, ni timu gani ambayo mnaiweza?
sijaona timu, kwa sababu Man City hawana mtu kama Mayele, Manchester United hawana mtu kama Mayele, PSG hawana mtu kama Mayele. Sijui ni seme timu gani.
Yaani maana hata Benzema na Mayele yuko juu.
Mimi nafikiri ukiongelea mastrika wakubwa watatu sasa hivi duniani, Lewandowski, Benzema na Fiston Kalala Mayele. Mimi nakwambia PSG okay. Yaani yule Guardiola anafeli kwa sababu hana Mayele. Angekuwa na mtu kama Mayele anayefanya maamuzi ya mechi. Unajua Mayele shida, muona mechi yani ana magoli 12 na ng'ombe mmoja. Lakini hizo goli 12 kafunga ndani ya mechi 11. Ina maana ni mechi moja tu ya Kagera kafunga goli hizi mbili. Lakini hizo mechi zote 11 ni mechi ambazo zimefanya maamuzi. Sawa? Ndio maana tunasema kwamba unahitaji striker ambaye anakufanyia maamuzi makubwa. Na Man City hamna, Man U hamna. Wewe unaniambia Mayele unamfananisha
Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumshauri Pep Guardiola utamwambia mchukue Mayele, si ndio?
Mayele ule pale shekhe.
Achane na Haaland.
Ah, Haaland ni wa nini shekhe?
Achane na Harry Kane.
Haaland mwenyewe angalia, Haaland mwenyewe. Kadoda tayari baada ya Sancho kuondoka. Shekhe tunaongea ukweli. Mastrika watatu sasa hivi Afrika hii ukiweza kuongelea, watatu Afrika hii ukiongelea. Fiston Mayele huyu yupo kwa sababu ukimwangalia Sufiani Raimi, Percy Tau, Fiston Kalala Mayele, wengine ndio wanafuata Afrika hii.
Hivi ni kweli kila shabiki wa Yanga anaweza kutetema?
Kweli. Shekhe unatete Inonga mwenyewe alitetema siku ile Saudi, au tumesahau shekhe. Baada ya sema unatetemaje sasa? Yeye katetema mikono, Mayele katetema. Unajua ule mwanaume kifua. Sasa baba unatetemeka mikono, shida nini baba? Ndio tunasema Yanga hii bwana, Yanga hii. Ah, mimi sijaona timu ya kubishana nayo. Yaani kidogo labda Liverpool kidogo kidogo siku ya wananchi tuje naye tucheze naye.
Yanga na Liverpool.
Kidogo Liverpool kidogo anaweza kaleta. Kwa sababu shekhe, ngoja nikwambie kitu moja. Kuna mtoto Yannick Bangala. Yaani yule jamaa ukimwangalia unasema ah, unaweza kumtukana sio fulani. Bana shekhe, kazi aliyokuwa anafanya leo, yule Chama anazurura tu haelewi. BM3 yule kindangaresi yule anashindwa hata kutembea, hakupata hata mipira kwa sababu yani yule mtoto yule Yannick Bangala anachokifanya. Mama Daktari Alidi Aucho, kapteni wa timu ya taifa ya Uganda, wewe umeona unaona wapi? Wewe unachukua mchezaji ambaye hata timu ya taifa ya Uganda hachezi bwana. Hapo angalia mtu kama Djigui Diarra. Ilibaki kidogo shekhe, Yanga tupeleke mchezaji Qatar shekhe. Mimi nakwambia kuna wachezaji wamecheza vizuri kule Chani, vizuri tu. Ila wamekuja Simba, timu ya taifa hawatakiwi hata kidogo. Shekhe mimi nakwambia.
Ndugu yangu asante sana.
Na nashukuru.
Tutawatafutieni mechi Yanga na Real Madrid au na Liverpool.
Tunapiga. Cha kumaliza.
Sisi tumeumia.
Tumeanza na msimu, tumeanza.